Salamu yangu ya pili tatuma kwa kakangu taitwa Ashabani, yeye dereva wa maroli, lakini tasukuma mkokoteni akure Kawe.
Yaani dereva wa malori ila anaendesha mkokoteni. Hiyo leseni gani? Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo. Mtangazaji wako mimi Kago360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe, studio yuko nyuma lango mpangaji. Mpaka tufukuzwe, tufarakane humu ndani. Ngoja kwa. Piga simu redioni, ama utume salamu, ama utupe maoni. Namba yetu 022 Konga Nyoyo kipindi wani, frequency zetu 101.11 mpaka mwisho. Piga simu redioni na subiri. Hai. Kwenye line, halo.
Alo, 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 alo.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naam, taitwa Alhabibi Ndete, jitu min fiini, jitu Dar es Salaam, rajul tapiga simu kutoka Palestina.
Palestina.
Naam.
Kwani redio yetu online? Wewe Palestina, redio yetu umeipataje? Nyinyi ndo mahaka nyinyi.
Sisi watu wa IT, yani computer technician.
Kwa redio yetu ukaihaki.
Naam, takamata kwenye mitambo yenu.
Unajisifia kabisa, naam. Kwa redio yetu ukaihaki. Unaichezea kitenesi, unairudisha huku unaiweka huku. Unajua jasho tulilopata kwenye redio hii. Haya, endelea haka. Hey, unahitaji nyimbo gani? Unataka kutuma salamu, unataka kutoa maoni?
Mimi tataka kufanya mambo zote.
Haya, anza na moja wapo.
Cha kwanza kabisa tatuma salamu kwa ummi yangu, mama yangu. Yeye inakuwa huko sehemu za Tanzania, sehemu moja itaitwa Kimbiji.
Kwa wewe mama yako yuko Kimbiji, wewe uko huko nchi za nje, una akili wewe?
Palestina hapa nani hapa kama tapita njia ya Manzese hapa.
Ya Palestina Manzese. Sawa. Salamu nyingine.
Salamu yangu ya pili tatuma kwa kaka yangu taitwa Ashabani, yeye dereva wa maroli, lakini nakuwa Kawe yeye tasukuma mkokoteni pale karibu na Walikomo.
Yaani dereva wa malori ila anaendesha mkokoteni. Hiyo leseni gani? Wewe una roho mbaya, mama yako uko Kimbiji. Wewe uko huko nchi za nje unadanganya na kuona kabisa uko Uarabuni wewe. Haya, kakako naye ana leseni lakini anaendesha maguta Juma nani wayo. Mbona roho mbaya wewe?
Kwani wewe mtangazaji, familia yetu inakuhusu nini?
Na wewe redio yetu inakuhusu nini? Kwanza una makosa, kwanza wewe haka. Shenzi. Endelea.
Sasa hapo mbona inakuwa kama huyu Dida Mwamshopsi na mwenzie unaniu Dina Mario tashambana.
Kwanza wewe una kesi, redio yetu kwanza umehaki, mitambo huko haifiki umehaki, una kosa la kwanza wewe. Kosa la pili, familia yako inateseka, wewe unakula bata, nyinyi ndio wakutafuta nyinyi.
Naabisha.
Hebu nenda kwenye nyimbo huko.
Suleiman andaa bomu, tamri pia mtangazaji. Suleiman andaa bomu.
Mabomu tena. Basi baba. Endelea. Mshinde kurusha roketi nyinyi. Endelea baba.
Alafu utataka nyimbo moja ya zamani tasema Asha na Fatuma wako darajani, wao naomba pesa kama abaniani.
Wewe hizo nyimbo za kitoto. Asha na Juma amekuja kufanyaje hapa? Eh? Redio ya Asha hii. Redio ya Juma hii. Chagua nyimbo, haipo kwenye flash hiyo. Wewe nakwambia redio yetu sisi ya kitoto nani?
Sema mtangazaji wewe inaonekana kama mtoto.
Mimi mtoto. Kuona nitote. Walioniamini kuniweka kwenye mitambo hapa, mtoto anachezea mitambo. Mtoto anajua kucheza keyboard. Mtoto anapiga simu. Eh? Mtoto anavaa headphone haya. Wewe. Leta nyimbo nyingine.
Alafu tataka ile nyimbo ya nani ya hip hop ambayo itaimba Jet Li.
Mimi nachoka. Nachoka mimi. Nyimbo ya hip hop kaimba Jet Li ipi?
Ya Jet Li, nyimbo yake ya hip hop.
Nyimbo ya hip hop umeimba Jet Li?
Naam, Jet Li yule. Kwenye ataishi.
Inga kweli nyimbo ya hip hop Jet Li. Huyu kwanza na kesi. Kahaki redio. Analeta nyimbo za kitoto, nyimbo za Jet Li. Ananitoa jasho, ananitukana mimi mtoto.
Kukata.
Bleki.